Impact yake kwenye jamii yanaonekana kwa vitendo, na wanambalizi au wanambeya DC wanawategemea sana kwa maana ya kutoa fursa za kielimu, lakini pia mnapohudumia jamii. Sasa hii iwe core business, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, kwamba katika yote tunayofanya tuendeleze kuilenga ile jamii ione sisi inafaidika na uwepo wetu, isiwe tuko Mbeya lakini tunahudumia Tanga. Kwa hiyo wakazi wa hapa waendelee kufaidika na matunda ya uwepo wa taasisi hii kwenye maeneo yao. Naamini hata ratio za wanafunzi hilo pia mmelizingatia, ili jamii ya hapa kila siku ione hapa Ifisi ni mkombozi wao, kwamba huduma tunazotoa iwe kwa wafanyakazi, wanafunzi, kwenye kila eneo tuwape kipaumbele wakazi wa maeneo ambayo tupo. Na hili nimeliona kwa vitendo, niwapongezeni na niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi yako mpya pia ilipe kipaumbele jambo hilo, ili jamii nzima ione na yenyewe ni pati ya taasisi hii.
Kwenye swala la ukaguzi tumegundua kwamba pia taasisi nyingi hasa zinazomilikiwa na watu binafsi hawawi na wakaguzi wa mahesabu ya ndani, na hii inapelekea wakati mwingine wakuu wa vyuo kushindwa kufahamu kiundani swala la mapato ya taasisi. Kwa hiyo tukasema ni vizuri kuwa na wakaguzi wa ndani ili waweze kutusaidia kwa swala la mapato. Kumekuwa na shida kubwa kwamba hawa wenye vyuo anakuwa na akaunti ambayo ni ya kwake. Kwa hiyo anafikiri labda ukimpelekea swala la wakaguzi anaona kama halina umuhimu kwa sababu anakuwa yeye ndio kama owner. Lakini wakati mwingine wakuu wa vyuo wanakuwa wanapata shida hasa katika uendeshaji kwenye masuala ya fedha, kwa sababu anaweka bajeti anakuwa hana uwezo wa kuweza kutekeleza kile, kwa sababu akaunti na vyanzo vingine vyote vya mapato vimekuwa viko owned na mwenye chuo. Kwa hiyo ndio maana tulisema basi bodi isaidie kuwa na kuachia zile akaunti ziwe kwenye mikono ya taasisi, na kama wanakuwa na wasiwasi na wakuu wa vyuo basi kuwe na hizo bodi za ukaguzi ambazo zitasaidia kuangalia mapato na matumizi ya taasisi ili yaende kulingana na matakwa ambayo yanatakiwa kuweza kutekeleza sasa taasisi zifanye kazi vizuri na kustawi zaidi.
Kwamba sisi tunapenda sana mambo yote yawe wazi, na hasa kwa upande wa usimamizi wa taasisi yetu. Na mnajua pamoja na mengine yote, lakini swala la fedha ndio swala linaweza kufanikisha kwa sehemu kubwa taasisi ikaenda mbele. Na utaratibu wetu ni kwamba sisi tumeweka, tunawaambia kabisa kwamba ni lazima kwenye utaratibu wa kanuni zetu, kwa sababu kwenye kanuni zetu la Kanisa la Uinjilisti Tanzania na katiba yetu, kila taasisi lazima itoe taarifa kila baada ya miezi mitatu, taarifa ya fedha. Maanake wakifanya first quarter miezi mitatu, wakifanya ile second quarter ya miezi 6, ambayo wakishaifanya hiyo na mhasibu mkuu wetu akithibitisha mahesabu yale, wanamuita internal auditor wa ndani. Akishaitwa internal auditor wa ndani, ndipo tena tunakwenda kwenye third quarter ya mwezi wa 9, alafu tunamaliza kwenye ile final ripoti ya mwaka mzima, ambapo ndipo tunawaomba sasa external auditor ambaye ni mkaguzi wa nje wa serikali ili athibitishe mahesabu yetu.
Fanyishwa kiapo ili tuweze kuwa na uadilifu katika majukumu yetu ambayo tumeelekezwa leo na watu wa NACTVET na Mr. Simpepo kutoka Nyanda za Juu Kusini. Kikubwa ni kwamba wajumbe wa bodi tumepokea na kuona kwamba tunatakiwa tuwe waadilifu sana, lakini kikubwa tuwe wazalendo na taasisi. Hicho ndio ambacho nimejifunza zaidi.
Kwa hiyo nimejisikia vizuri, na kwa jinsi ambavyo kulikuwa na maelekezo ya nini tukifanye kama wajumbe wa bodi ya ushauri, nimeyapenda sana na naamini ya kwamba nitayatekeleza na kuyafuatilia vizuri. Kwa mfano, ametoa somo mratibu wetu wa kanda wa NACTVET kuhusiana na majukumu yetu. Nikikumbuka jukumu mojawapo ambalo amelizungumza kwa kina ni kule kufuata miongozo inayotumika katika taasisi hii kwenye kada mbalimbali. Na sisi kama washauri hatutakwenda tofauti na maelekezo tuliyopewa. Na kingine amezungumza sana swala la Kufuatilia mapato na matumizi, mwenendo wa wanafunzi, hayo yote ni ya kwetu.
Ambacho tangu tumeanzisha tumekuwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunatoa na kuzalisha wanafunzi ambao ni wazuri, wahudumu wazuri katika hospitali mbalimbali tunazokwenda. Kwa hiyo jinsi tunavyokwenda kuendelea, miaka inavyokwenda, tumeona kwamba tuna ongezeko la wanafunzi imezidi kuendelea, na tunashukuru sana Mzee Lena ambaye ni mishonari aliyejitoa kwa ajili ya hospitali hii. Vinginevyo kwa sehemu kama Mbalizi hivyo kwa karibu na mjini isingekuwa rahisi sana kwa serikali ya muda kuona haraka sana kujenga hospitali na chuo. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi za dini tunapokuwa tunatoa ushirikiano kwa wananchi, lakini kuiunga mkono serikali yetu hasa awamu hii ambayo wamejenga sana hospitali nyingi na kutoa huduma zilizoboreka katika Wizara ya Afya.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.